Kwema. Kwema.
Kwani vipi?
Kwani sina kusalimia, tatizo liko wapi?
Salamu lazima kwani bi mkubwa.
Ndio lazima watu wanapokutana lazima wasalimiane.
Ah, salamu hiyo ukinipatia mimi nitafanya kazi gani?
Utajua wewe, yaani mtoto wa siku hizi mijeuri hatari ya Maulana. La, yaani hata mdogo wangu wa mwisho umpati unakopa ujeuri kiasi hicho.
Sikia bi mkubwa wewe, mimi sikutaki.
Kwani salamu wewe nakudhuru nini kusalimia mimi?
Hapo unajua nataka mimi sikutaki. Ah, bi mkubwa wewe, mimi sichekeshi sawa.
Nini?
Chekeshi.
Wewe unasemaje?
Kama wewe mama nenda kafanyia wengine. Mimi kijana mwenzako, mimi kijana huyu ni mwingine, sio wale unaozoea wewe sawa.
Yaani utajua wewe.
Oh, sikia bi mkubwa wewe, sikia. Sikia.
Nisikia nini? Unasemaje? Na nitakuonesha nakwambia kwa taarifa yako.
Achana na mimi.
Niachane na wewe nini?
Mkubwa shangingi kama na shangingi wengine.
Ushangingi wangu wewe kuhusu chochote.
Oh, sikia wewe malaya, achana na mimi sawa.
Ndio nakwambia hivi na umara yangu wewe kuhusu chochote kile.
Oh. Uko niko nimevurugwa mimi. Kwa hiyo nisimvuruge na wewe sawa.
Hata kama nimekuvuruga yako, kwani nimekuvuruga mimi?
Nika oh, sikia.
Wewe vipi wewe? Na nakwambia hivi kwa taarifa yako ndio nitakuonesha. Nasubiri kesho uamke asubuhi kama utatembea. Nitakuja pale na familia yako.
Niambie unataka nini bibi mkubwa? Unataka nini?
Hicho hicho unachotaka.
Unataka nini? Unataka nini?
Hicho hicho unachotaka unasemaje?
Unataka nini? Oh, unataka nini?
Wewe unasemaje?
Eh?
Wewe unasemaje?
Unataka nini?
Hicho hicho unachotaka kwa.
Achana mimi.
Niachane na wewe iweje? Siachani na wewe. Na uamki kesho wewe ng'oo. Pumbavu wewe.
Achana mimi bibi mkubwa malaya.
Utaona miguu yako kama kesho utaamka. Yaani nitakuja na ukoo wenu wote kwa taarifa yako. Mwangalie mpumbavu mmoja wewe. Mbwa mkubwa wewe.
Teddy. Teddy. Shoga yangu njoo basi nikwambie.
Kuna nini tena udugu wangu?
Vipi tena?
Kwema za huko.
Kidogo.
Mpaka umepoa unaumwa?
Yaani wewe acha tu. Na mawazo mwenzio.
Mawazo nini?
Ndio nimechoka kila siku nameza vidonge kila siku, yaani nimechoka kumeza hata kwenyewe.
Sasa unadhani utafanyaje? Maana hivyo vidonge ndio vilivyoshikilia maisha yako. Ukisema uone uvivu uache, ndugu yangu tani sita tunakuweka. Tunakusahau kabisa.
Shoga yangu, ipo kila siku kumeza kidonge kimoja kila siku ya Mungu, yaani havina mwisho kila siku. Inafikia stage mpaka nachoka kumeza kwenyewe.
Sasa unadhani utafanyaje? Na hakuna njia zaidi ya hiyo. Maana hiyo ndio maisha yako yote yatakuwa hizo dawa. Kwa hiyo wewe hata usione uvivu wala hata usichoke shoga yangu. Wewe meza tu.
Huko kunapoendea nitaacha tu, ni bora tu nife. Nimechoka.
Hapana, usiseme hivyo. Sasa bora ufe ili iweje? Yaani hutakiwi kukata tamaa. Alafu nikwambie kitu. Wapo wamama wengi au wababa wengi ambao wana hayo maradhi na wanaishi. Yaani kupata ukimwi sio ndio mwisho wa maisha, wala hata usikate tamaa, wala hata usijione mnyonge katika jamii. Mbona mimi sikunyanyapai? Mbona mimi mzima lakini najua umeathirika. Kwa hiyo wewe ishi kwa kuamini, utaishi. Meza tu dawa, zingatia vitu ambavyo umeambiwa na madaktari. Usiogope chochote kwa sababu unaweza ukakata miaka 40 mpaka uzee wako ukakufika na hayo maradhi.
Shoga yangu tunachokesha vile, nachoka kila siku.
Jua, lakini ndio maana nakwambia wewe jipe moyo, utashinda tu. Usikate tamaa eti sijui uache kumeza dawa sijui nini, hapana. Wewe jitulize tu, epuka wanaume wengi wengi hivi labda epuka sijui kusema labda sijui leo nisimeze nimeze kesho. Yaani epuka vitu hatarishi ambavyo unaona kabisa vitakukatishia maisha kwa haraka. Umeona sasa? Si umeona mume wangu ni analewa, mlevi mbwa, nadhani kila mtu hapa mtaani anamjua. Lakini ninachoomba Mungu asije akaenda akalala na mwanamke huko mwenye maradhi akamletea ndani. Yaani naogopa sana.
Shoga yangu, lakini afadhali ya wewe shemeji analewa kuliko mimi ugonjwa niliokuwa nao, sijui nitapona lini. Mimi hapa kila siku nawaza tu, najua na yaani kila nikilala nikiamka nawaza nitakufa muda wote. Kila nikilala nikiamka nawaza nitakufa muda wote.
Wewe jipe imani, wewe fanya ibada kwa sana, achana na dhambi hizi ndogo ndogo, yaani omba Mungu, kula vizuri, alafu hayo mawazo ukisema nitakufa baadaye, nitakufa kesho, achana nayo. Mimi nakwambia, wewe meza zako tu dawa, ishi maisha yako kama vile mtu wa kawaida. Eti usiishi sijui kwa matumaini, sijui nitakufa kesho, nitakufa baadaye. Yaani hata ukiumwa homa, jipe moyo tu, hii ni homa, nikinywa dawa nitapona. Usikate tamaa mapema rafiki yangu, sawa?
Ah, shoga yangu nitalifanyia kazi.
Pole lakini ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua mwisho wako.
Hata usiwe na wasiwasi.
Haya, ngoja basi nikuache.
Haya kipenzi, jioni njema.
Haya, kwa basi.
Ndio ule ushibe sasa.
Haya.
Ya maisha kweli, kila mtu ana fungu lake.
Anasema nimechaka, anitaki tena. Kwa nini moyo?
Wadogo vipi?
Kama kawaida vipi?
Ah, kama kaa. Blaza vipi? Yupo Beni?
Beni wewe wa nini?
Usiniulize kama hivyo, niambie Beni yupo na shida naye. Unaniulizaje kama hivyo mdogo wetu wakati muda hii hapa ishawadia?
Beni wewe wa nini? Usiniulize mimi kama hivyo, wewe wa nini Beni?
Wewe upasi kuniuliza hivyo, unaulizaje sasa? Oa Beni. Unajua
Alafu nyinyi ndio mnafundisha wizi Beni nyinyi.
ah, mdogo wangu unaona heshima haifuati mkondo, si ndio? Mimi mtu mbaya sana unajua na yaani kakako mwenyewe Beni ananijua mimi nani.
Heshima gani?
Sasa wewe unataka kuleta mimi chongo za lao au sio?
Oya bro.
Oa Beni.
Subiri nikuelekeze.
Mdogo wako ananipa kesi Beni huyu. Usilete za kipumbavu kabisa mwenyewe.
Subiri basi nikuelekeze. Tulia nikuelekeze, tulia nikuelekeze.
Unanielekeza nini? Ehe, nielekeze unanielekeza nini?
Unajua hapo kumtani kwako.
Mimi sina shida kuongea na wewe mpumbavu tu mdogo, mtoto mdogo.
Alafu na unajua kabisa Beni hayupo. Kwa hiyo unanitisha?
Pumbavu. Sio kukutisha, wewe tunakuchamisha wenyewe. Unakunya kunya si unakuchamisha kwa unapata ugoko unakuja kuleta baiza ajabu.
Sikiliza bwana.
Beni!
Wasikia basi nikwambie hiki kitu.
Wewe utasikia.
Nishakwambia Beni hayupo ndani. Kwa hiyo unapokuambia hiki kitu lakini elewa wakati mimi ndo nakaa naye, si ndio?
Wewe unanichukuliaje? Mimi kakako ananiheshimu. Mimi sina maneno mengi ya kuongea.
Brother unajua analeta madharau ujue.
Na sasa nakuachia, nakuachia.
Au wewe mwizi wewe. Wewe mwizi, wewe mwizi. Sikiliza, wewe mwizi nini wewe?
Beni, mdogo wako ananipa mimi kesi. Beni, mdogo wako mimi atanipa mimi kesi. Mimi naondoka, ila mdogo wako ananipa mimi kesi.
Brother nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe mwizi wewe. Hapo sikiliza kwa rekodi. Wewe hapo mmoja mtani kwako hapo unatamba tu kipofoo mshamba wewe. Wewe usije tena huku, usije ujue. Yaani mtoto mdogo tu rafiki yangu anakuja hapa apiga kelele au ndo anamfundisha brother wizi hawa. Kishanta wewe.
Karibu shemu.
Asante bwana, habari ya uzima.
Huko nzuri, sijui za huko ulipotoka.
Asante, Mungu anasaidia, nimeitikia wito wako.
Hivi huyu Frank umeonana naye hivi karibuni?
Frenki ni mwana juzi. Vipi?
Hivi mkikaaga huko kijiweni kweli, mshauri mwenzio aache hata pombe, maana mimi maisha humu ndani mpaka yananichoka.
Kusema kweli shemeji yangu, hii ni janga kubwa sana kwa sisi vijana. Frenki akiwa na akili zake timamu, unaweza kumshauri kuongea naye akakuelewa vizuri kabisa, lakini kwenye utekelezaji inakuwa ni changamoto. Sasa sijajua wewe umechukua jitihada gani baada ya kuongea naye.
Nani shemeji, labda tu jaribu na wewe, maana nimeshaita mpaka kikao na kina maangu wote.
Pole sana.
Mwanaume anaitikia vizuri, akishaondoka tu yule mgeni, varangati linaanza upya, yaani upya, aibu tupu. Yaani mpaka saa nyingine nikipita barabarani mwenyewe nakuwa najishtukia hata kwa watoto wadogo akiniangalia jinsi mwanaume alivyokuwa mlevi. Mwanaume yani, sijui hata niongee nini ili unielewe hichi ninachokipitia. Yaani laiti kama ungekuwa unamshuhudia ndio ungejua kweli nini namaanisha.
Pole sana shemeji yangu, nikupe pole. Yaani unajua ukishakuwa na mwanaume mlevi kwenye familia inakuwa ni shida sana, ni changamoto. Yaani utakuta kuna muda mpaka hahudumii familia, Amepambana, amepata shilingi 10,000, 5,000, mwisho wa siku inaishia kwenye pombe. Sasa nikushauri kitu, kwa sababu ushaongea na ndugu pia hajasikia, si ndio hivyo?
Ndio.
Yule ni ndugu yangu mimi, sio ndugu wa damu, lakini ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, tumetoka naye sana mbali, mengi tumefanya. Kuna mpaka inafikia kipindi kuna zile siri ambazo pengine wewe hata mke wake hawezi kufanya akakueleza, lakini mimi akanieleza kama jamaa yake. Kwa hiyo na imani nikikaa naye chini sana atanielewa, nitaongea naye vizuri, nitamshauri, kwa sababu najua mtu ukishaoa inabidi kuna muda uwe busy na familia yako, ufanye kazi kwa sababu ya familia yako, upambane ili familia yako muda na mwisho wa siku pale uende nao vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu naelekea mara moja hapo nitaongea naye, usijali, kuwa na amani shemeji yangu.
Ila ndo tunafika, maana ndo kwanza odi yako imetuamsha shemeji jamani.
Usijali, kuwa na amani. Usijali, uwe na asubuhi njema. Ngoja mimi nikuache.
Haya mwaya shemeji, tujaliwa basi.
Sawa.
Usisahau kuongea naye.
Wala usijali, kuwa na amani.
Yaani nakutegemea.
Kuwa na amani.
Haya.
Na vipi?
Poa.
Upo darasa upo form ngapi sasa hivi? Unaenda shule msafi, unarudi msafi. Ah, ujitahidi kusoma ndugu yangu, maisha magumu. Sisi kaza zako tunahangaika hangaika huko mtaani, jua linatuchoma. Hey, sasa hizi kacha zote za nini hizo za shule hizo?
Hamna, navaa nitoka shule.
Walimu wao wakataza. Vipi bwana Beka?
Makalani. Wewe unafanya nini hapa?
Alikuwa
Kwa hapa ni shule.
nilikuwa natoka shule.
Hamna Beka, hamna nilikuwa
Nilikwambiaje?
katoka shule.
Makalani.
Huyo
Makalani ndugu yangu nakuheshimu sana, sawa?
nisikie, hiyo katoka shule mimi niko
Katoka shule we nani? We mwalimu?
Sasa si ndugu yangu namsalimia.
Nilikwambiaje kuhusu karibu na huyu?
Ah, Beka sikiza. Hamna, nisikiza ndugu yangu.
Makalani
Nilikuwa namsalimia.
unamsalia nini sasa? Makalani. Unaletea mchongo dharau Makalani, sawa?
Hamna Beka. Nisikilize basi rafiki yangu nikwambie.
Unasemaje?
Nilikuwa namsalimia katoka shule, nimekutana naye hapa nimemsalimia. Nilikuwa namwambia kavaa kacha nyingi, asivae kacha shuleni kwa sababu ya kacha, mwangalie mkononi kwake, kama angalie kama ana kacha mikononi.
Ndio kumshika mikono ile.
Nimwambia usivae kacha hizi mdogo wangu.
Kwa mwanangu unanikataa, si ndio?
Hamna ndugu yangu. Sasa Beka mimi
Ah, maana yake unanikataa kwa sababu dadangu mimi ndio dada yako wewe. Kwa hiyo mwanangu unataka kumweka kwenye system, si ndio?
hamna
Ah, dadangu unataka mimi kumweka kwenye system.
Beka, lakini sasa nikwambiaje rafiki yangu ili unielewe? Alikuwa anatoka.
Afu wewe nilikwambiaje?
Hamna.
Kwa hiyo maana yake nimekwambia ametokea kwa amepita huko, si ndio? Unataka karibu. Makalani mwanangu unajua unanitafuta, unajua Makalani. Tutakuja kuonana habaya Makalani.
Basi ndugu yangu.
Huwezi kuniletea dharau kama hizo unajua.
Hamna mimi ni
Makalani huwezi kuniletea dharau wakati nilishakwambia unajua.
sasa Beka
Usiniambie vitu kama hivyo Makalani, unajua unaleta habari za ajabu unajua. Alafu na toka hapo nenda nyumbani. Mwanangu unaleta mchongo wa dharau unajua, unaleta mimi yule ni mdogo wangu unajua ndo unaleta Makalani unajua yule mdogo wangu.
asa hamna Beka rafiki yangu, lakini mimi sina kuelekeza kwa rafiki yangu bwana.
Baridi. Wewe umeleta michongo wa dharau. Mimi nashukuru ile baridi.
Sasa mimi nimefanya.
Ulikuwa unafanya nini pale? Kwa pale ni shule.
Hapana, nilikuwa natoka shule.
Nilikwambiaje kuhusu karibu wewe na Makalani au wewe na Ben? Kwa hiyo unanificha mimi, si ndio? Unataka nikufanyie kitu kibaya, si ndio? Si tumetoka kuongea juzi tu hapa.
Sina ukaribu naye kaka. Nilikuwa na shida.
Au unataka ujue upande wangu wa pili, si ndio? Nitakuja kukuharibu na. Yaani nikikwambia kitu fulani sitaki, sitaki. Ni mara ngapi mimi nakwambia? Kwa unafanya makosa kwa kuamini kwamba kuna neno samahani, si ndio? Sasa naomba nikwambie na sihitaji matatizo na wewe. Kama huwezi, chukua vilago vyako na kupe nauli urudi nyumbani. Kwa sababu kila siku naongea na wewe. Sitaki ukaribu na rafiki yangu yoyote. Sitaki matatizo na wewe. Sihitaji ukaribu na marafiki zangu wa aina yoyote. Nakuomba kuwa makini. Nakuomba uwe makini. Nikija kuliona hili jambo limejirudia, utakuja kuniua. Toka.
Baby, unajua mimi wiki iliyopita nilikuwa najisikia vibaya,
Mbona hujaniambia sasa?
Sasa nilikuwa nakupigia simu upokee, nakutumia SMS.
Ah, zima na kaboization.
Nikaamua tu isiwe tabu, nikaenda na nini pharmacy. Nikafika nikaona daktari, akawa amenipima, akawa ameniambia kwamba na mimba.
Wewe una mimba? Wewe una mimba yangu mimi?